الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kheri zake nyingi na mafundisho yake mengi, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tujikurubisheni kwa Mungu kwa kufanya mazuri na kuacha mabaya, na hiyo ndio maana ya takwa. Na tukiyafanya hayo, Mwenyezi Mungu ametuahidi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri ya Kiswahili ambayo mimi sikubali. Ittaqullaha, maana lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu ni lugha mbili tofauti. Nimezungumza mengi kwenye khutba nyingi maneno haya, lakini twende kwa maana sahihi. Ittaqullaha, kwa ufupi tutatafsiri muogopeni Mwenyezi Mungu, lakini maana halisi, ekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mungu. Jikingeni na adhabu ya Mungu kwa kutenda yaliyo mazuri na kuacha mabaya. Hiyo ndio maana ya takwa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima. Sijaona tafsiri bora ya jambo hili la taqwa na nyepesi kabisa, bila vurugu, bila kwenda kulia kushoto, kupanda shuka, just simple. Yani ni wewe fanya yale Mungu anayoyataka, acha yale Mungu aliyokukataza. Wewe ni mcha Mungu kwa tafsiri yetu. Fanya yale Mungu anayoyataka, acha yale Mungu aliyokukataza. Hiyo ndio maana ya taqwa. Haijalishi umevaa nini, haijalishi rangi yako, haijalishi kabila yako. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kufaulu kuliotajwa na Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala ni siku mtu atakapoepushwa na moto akaingizwa peponi. Sote ndugu zangu tunaelewa hapa tupo katika dunia, sehemu ambayo hatupo hapa daima. Kila mmoja wetu ana siku yake na hatujui ni lini hiyo siku. Kila mmoja wetu ana kesho yake inakuja, ambayo hiyo kesho iliyokusudiwa na Mungu hapa inaweza kuwa ni baada ya saa moja ama wiki ama mwezi au mwaka. Ramadhani mpaka Ramadhani kuna wao wengi wameondoka, na mpaka hii Ramadhani inayokuja hatujui kati yetu nani aliyo katika listi ya wale watakaofunga na ni kina nani wale walio katika listi ya kwenda kulala chini ya ardhi kabla Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja tukaenda katika unwan ya mada yetu ya leo. Nitajaribu ninavyoweza niweze kufupisha kwa sababu naona wakati umeenda sana. Unwan ya khutba yetu ya leo ni vilio vya wasichana majumbani, na hii ni silsila. Kama mtu afuatilizia khutba zangu kwa YouTube itakuwa ni silsila. Nimeanza na vilio vya wake majumbani, nikaja kwa vilio vya waume majumbani, na khutba iliyopita ilikuwa nazungumzia vilio vya vijana wetu kwa jamii, na leo nazungumzia vilio vya wasichana. Nikizungumzia msichana ama wasichana, nazungumzia mwanamke, shakhsia adhima. Mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumpa daraja nyingi. Nazungumzia mama Aliyezungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Katika hao walidaini ihsana, Mwenyezi Mungu aya nyingine alimtaja mama hasa, hamalathu ummu, mama yake amembeba. Kwenye aya nyingine wahnan ala wahn, kwa dhiki na tabu anatajwa mama, sababu ni kiumbe ambacho kimetaabika sababu ya wewe na mimi kuja katika hii dunia. Mama amefanywa ni briji yetu sisi kuja katika hii dunia, na ndipo ikawa thamani ya mama hakuna anayeweza kulipa malipo yake. Hata Abdullah ibn Abbas alipomuona mmoja katika wanaofanya tawafu amembeba mama yake kwenye mgongo wake azunguka naye, alimtazama akasema, kwa kweli anachokifanya ni kikubwa sana. Angalia alivyombeba mama yake anafanya naye tawafu. Akaambiwa Abdullah bin Abbas, haya yote anayoyafanya hajalipiza hata kile kitunu, ile sauti ya mama alipokuwa anajifungua kumzaa yeye, bado hajafanya lolote. Mtu yuaja kwa Mtume amwambia, ya Rasulullah, nani man ahaqu nnasi bihusni sahabati, nani anayestahiki mimi nimtendee wema, anayestahiki wema wangu zaidi, niishi naye vizuri zaidi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, ummuk thumma man ya Rasulullah? Qala ummuk thumma man? Qala ummuk thumma abuk. Kapewa daraja tatu. Yeye ndiye aliyebeba mimba, yeye ndiye aliyepata uchungu katika kujifungua kukuzaa wewe, na yeye ndiye aliyeweza kukunyonyesha wewe. Kapata daraja zote hizi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua zaidi ya baba. Kwa hiyo tunapozungumzia msichana hapa au wasichana wetu, tunamzungumzia mama aliyepewa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yoyote anayetaka shortcut ya kwenda janna, basi awatendee wema wazazi wake wawili na hususan mama. Ndugu zangu Waislamu, dada zetu hawa majumbani ndio mama wa mustakbal, hawa ndio mama wa kesho, hawa ndio wajenzi wa jamii, wa ajial, walezi wa generation, na wao wana matatizo yao. Kwa sababu ya umuhimu wao katika jamii, hatufai sisi kudharau vilio vyao na matatizo yao na changamoto wanazokumbana nazo katika maisha yao ya kinyumbani au katika mujtamaa. Pengine watu wanaweza kusema hii anwani gani hii leo yaumul jum'a tutazungumzia matatizo ya wasichana, lakini mimi nitaka niwafahamishe umuhimu wa hawa tunaowazungumzia katika mujtamaa. Huu msikiti hapa sisi tumejaa, sababu ya sisi kuja katika huu ulimwengu ni mama zetu. Ndio wale wale waliokuwa wasichana leo wamekuwa ni mamama majumbani, ndio watakaokuwa mamama ya generation zitakazokuja. Mashtaka yao ni yapi? Wana vilio vipi? Wana matatizo gani? Wana changamoto zipi wanazopambana nazo? Ndio juhudi niliyoifanya baada ya khutba yangu ya wiki iliyopita kujaribu kuwasiliana nao. Nilirekodi clip ndogo kuwa khutba itakayofuata na nataka kuzungumzia matatizo ya wasichana wetu majumbani, basi naomba comment na michango yenu ili nikenda kutoa hii khutba yasiwe ni maneno yangu mimi niliyoyafikiria, bali yawe ni maneno yatoka kwenye vinywa vyao. Basi wallahi sio chini ya wasichana 6 mpaka 7 walioweza kunicontact na kunitumia, wengine kwenye inbox, wengine waka comment kwenye ile clip, wengine hata kwa kunipigia simu, na mimi nachukua kalamu nikawa naandika. Kwa hivyo khutba yetu ya leo vile vile, haya si maneno yangu, vilio hivi ni vilio vyao wao wenyewe. Nataka jamii sote tuisikilize, tulio hapa leo katika mji huu mwema tunaoupenda Zanzibar, na hata duniani kote, katika wale watakaojaliwa kutazama clip au video kama hii. Ndugu zangu, lengo sisi la kutaka kueleza hizi shakawa ni kutaka islah. Sisi twataka kutengeneza umma wetu. Una mashakil mengi, pengine tukiweza kujua chanzo cha haya mashakil na changamoto tulizonazo, tukatafuta suluhisho, huenda tukarekebisha mambo mengi.
Sababu matatizo tulionayo sio kidogo, ni mengi mno. Lakini kuna matatizo yale ya kimsingi, sababu yake nini? Lazima tuangalie. Watoto wa kike, tupende tusipende, wao ndio wanaojenga na kulea generation. Baba angalea mtoto, lakini jukumu la baba haliwi ni jukumu la karibu zaidi na wale wanaolelewa kuliko jukumu la mama. Ndipo wanazuoni wakasema, yani wewe kumlea mtoto mmoja wa kike vizuri, basi ndio kulea mujtama. Na Mtume wetu Muhammad katika kueleza fadhila za kuwalea watoto wa kike alisema katika hadithi sahihi, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku wasichana wawili aweze kuwalea kwa maadili mema na Uislamu na tabia zilizokuwa bora mpaka awafikishe kwa waume zao, basi wasichana hao watakuwa ni pazia yake na naru jahannam. Hao wasichana watakukinga wewe na moto wa jahannam. Basi katika Mtume kuzungumza maneno haya, kuna mmoja akamwambia, ya Rasulullah, je, kama ni mmoja si wawili? Mtume akasema hata mmoja. Na mimi nasema, je, ikiwa ni watano, ni sita, ni saba, na wote ukawalea kwa maadili mazuri, na wote wakaolewa wakapatikaniwa kwamba ni wanawake wazuri kabisa, wakawa ni sababu ya wao kuzaa watu watakaoleta mafanikio na islah katika mujtama, utakuwa na ajiri gani mbele ya Allah azza wa jalla? Sasa moja kwa moja tunaenda tukasikilize vilio vyao. Mimi nazungumza kwa sauti ya wale ambao hazifiki, hawawezi wao kujizungumzia, hawajui vilio hivi vipi vitaweza kuwafikia Waislamu na jamii. Kwa hivyo ningazungumza mimi juu ya mimbar hapa, nazungumza kwa niaba yao, yani mimi leo ni ulimi wao, ili mpate kusikiliza vilio vyao ni vipi. Jambo la kwanza, miongoni mwa mashakili yao wanasema hawapati kuheshimiwa na kupewa zile daraja wanazopewa watoto wa kiume. Wakisema hivi, wanachotaka kukifikisha kwa jamii ni kuwa wao wanawekwa ni watu wa chini. Hazungumzi mmoja wao, sauti yake ile, neno lake lile likaweza kuchukuliwa kwamba limetoka kwa binadamu anayefaa pia yeye kusikilizwa. Yeye ama wao ni kama watumwa tu majumbani wa kuwatumikia watu wa nyumbani, na utumwa wenyewe ni utumwa vile vile hata wa kutohurumiwa kwa ulimwengu ambao twaishi leo na hata ulimwengu wa watu wa zamani. Yeye ndiye afanye mambo yote ya kinyumbani, utadhani ni mnyama, wala hachoki yeye. Lakini watoto wa kiume wote ni mabosi. Akitoa ushauri wake hasikizwi, na si kuwa ni ushauri mbaya, limujarrad kwamba yeye ni msichana, atasema nini kwenye nyumba? Yeye ni mwanamke. Kwa hivyo anapotoa nasaha zake hasikiwi, anapotoa ushauri anapuuzwa. Na miongoni mwa sifa au tabia za mwanamke hasa huwa yuwapenda kusikilizwa. Na mimi nawapeni leo, nendeni mkafanya majaribio nyinyi nyote mwenye wake majumbani. Wallahi, we mke wako ikiwa humsikilizi anapozungumza, ujue ni sifa moja mbaya ya kumfanya mke wako yule awe na nushuz, ashindwe kutii amri zako, mwisho umhukumu kwa wewe ni jeuri. Wengi wameyazungumza hayo kwamba sisi kwenye majumba yetu hata ikiwa ni wake hatusikizwi. Anapozungumzwa maneno yake watu hawayatii akilini, wala hawayapi maneno yao thamani. Anaweza piga kelele na yule mume ikawa hata kumwangalia hamwangalii, licha ya kumsikiliza hamwangalii kamwe, na pengine akatoka hajamaliza hata kuzungumza, kuwa wewe utaniambia kitu gani? Munawaumiza, munawaharibu nyoyo zao, wallahi munawatia madonda ndani ya nafsi zao.
Mwanamke anapenda kusikilizwa anapozungumza, hata ikiwa ni maneno ya upuzi. Kaa chini, msikilize, mwache ujue mwisho ataka kukupa message gani. Hili ni la kwanza, kwamba wao hawapati ihtiram. Na nataka kulisema hili kuwa napozungumza hivi sitoi hukumu kwa watu wote, mimi nazungumza kwa ujumla, japo najua kuna baadhi ya majumba alhamdulillah wao hawana hayo matatizo, lakini tunapotaka kutoa nasiha kwa umma twazungumza lile ambalo ndilo lililomo, yani ambalo ndilo liko kwa wingi, yani watu wengi wako hivyo, ili wasiseme baadhi ya watu umefanya ta'mim, umechanganya watu wote. La, lakini tunazungumzia kuwa ni tatizo lipo na limeenea katika mujtamaa wetu. Hilo ni la kwanza. Mwenyezi Mungu anijalie niweze kumaliza yote haya niliyoyaandika insha Allah Taala. Jambo la pili, wazazi wanawafanyia sana watoto wao wa kike mukarana. Mtu ataka mabinti zake waishi kama mabinti wa fulani, wasome kama mabinti wa fulani, wafaulu kama mabinti wa fulani. Sasa utapata mara nyingi wanawaelekezea lawama. Wewe unamlea mtoto kwa fikra na macho ya jirani yako. Watu hawakupewa akili sawa, watu hawakupewa fahamu sawa, bal vipaji havipo sawa. Wajibu wako wewe baba na wewe mama ndani ya nyumba ni kumtazama yule binti yenu au wale wasichana wenu wana vipaji gani wamepewa, na zaidi zaidi ni kushindana kwenye kuwainua kwenye maadili yaliyokuwa bora. Lakini wasichana wengi wanasema kuwa wazazi wao wanawatazama wengine, akifeli tu anamwambia huna maana yoyote kuja kuishi kwenye dunia hii, angalia wasichana wa fulani walivyokuwa, mumeniaibisha, mumepoteza pesa zangu na nguvu zangu. Nyinyi afadhali mungekuwa machungwa tukawala, afadhali mungekuwa papa nyinyi tukawatoelea mukawa watu wanakula kwa ubwabwa na sima. Afadhali, yani wanatumia lugha za kuwaangusha, yani munawaangusha, tuhatimuna qulubahum, mwaangusha ule ushujaa wao na jura na shakhsia yao, mnawafanya kama ni watu hawana maana, sababu tu kwamba kuna wasichana wa jirani waliweza kufaulu. Wale ni wengine na wako ni wengine, huenda wako wewe wana mengine ambao wale hawana. Tabia hii ya mukarana inawaumiza madada zetu majumbani. Hii ni shakwa, ama naweza kusema ni changamoto ya pili wanaoizungumzia dada zetu majumbani. Jambo la tatu, hawaolewi. Wengi wao wanapoteza muda wao na mpaka wanazeeka ama wanaingia katika ile miaka ya kusema kwamba hawa washapitwa na ule wakati, na sababu ni wazazi kwenye kuchagua sana. Wanachagua wazazi, priority kwao si tabia ya mtu wala akhlaq wala dini. Anaweza kuja kijana ana dini, aliyepata malezi bora kutoka kwa wazazi wake, ni msomi wa dini, anafahamu, ni mwenye akili, ni mwenye akhlaq, jamii yote inamshuhudia kwamba ni kijana mwema. Lakini wazazi kitu wanachokitanguliza kwanza, aidha kabila, wanasema yule hawezi kutoa, sisi si kabila yetu. Haya maneno wallahi nawapia Mwenyezi Mungu ni maneno ya watoto wa kike takriban wote walionieleza, wote niliozungumza nao, waliotuma message zao, wanasema ni changamoto kubwa wanaopambana ndani ya majumba yao. Na hana sei, anakaa yuwabeheneka, muda umuishia, yuwataka kustirika, lakini wazazi wanajifanya kama hawaelewi, kamwe hawafahamu. Kwani una shida gani? Una shida gani kwani? Twakuangalia, twakulisha. Yani mpaka twafika mahali jamani, itafikia mahali tuambiane maneno mazito sana. Wewe kama ni mtu una akili, vipi utatumia lugha hii kwa mtoto wako wa kike ama kwa watoto wako wa kike? Umekosa nini hapa nyumbani? Wewe ulikosa nini kwenu mpaka ukatafuta mke ukamweka? Huyo uliyemuoa wewe ndiye mama ya watoto wako, alikosa nini kwao? Mbona ulimchukua kumleta hapo? Na wewe wadhani hao watoto wako wa kike utaweka mpaka lini hapo nyumbani? Iwe wewe daima unaangalia anayekuja kazi anayofanya, anayekuja anatoka kabila gani, anayekuja ana rangi gani.
Na hili linapelekea mpaka wale ambao hawana mawazo mabaya waingiwe na mawazo mabaya, sababu washakuja waume mpaka wamefika labda watano sita, na wote wanaregeshwa, na hakuna sababu hata moja ya kimsingi ya watu kuregeshwa. Mawazo yanabadilika, hususan anapopata marafiki waovu. Kitu gani unachosubiri wewe usikimbie na yule mwanamume? Kitu gani unangoja wewe? Wazazi wako hawatambui shida ulionayo. Adhabu ya kaburi anayejua ni maiti. Mpaka lini utazeeka wewe? Uzuri wako utaisha. Nani kisha atakuoa ukiwa na miaka 30, miaka 35 ama 40? Shetani anaingia anafanya kazi yake, mara mwasikia tu binti ya fulani katoroka na kijana fulani, akirudi nyumbani kuomba msamaha kutaka kuleta sulhu, ana na kitumbo cha mimba ya haramu. Na wazazi majumbani wanajifanya hawaelewi kabisa. Mimi natoa sauti hii na vilio hivi ni vyao wao, mimi nawaeleza kwa niaba. Wazazi kweni macho ndani ya majumba, wale ni binadamu. Mimi nakumbuka kisa cha mwanamke aliyekaa zaidi ya miaka 50 hajaolewa. Wallahi, alipopelekwa hospitali mgonjwa, yuko kwenye sakaratul maut. Sakaratul maut, watu wasubiri kitu gani aseme anayetarajiwa kufa? Shahada. Basi alifungua macho akamwangalia mzazi wake akamwambia, ya abati haramaka Allahu aljanna kama haramtani zawaj. Baba yangu, Mungu akunyime pepo kama ulivyoninyima mimi kuolewa. Kisha akafa. Sasa ikiwa wengine hawasemi kwa ndimi zao, husema kwa hali zao. Wazazi wengi tutakwenda pabaya sababu ya dhulma tunaoifanya hii. Wanakuja kuposa wanaume, lakini mmeweka majumbani masharti yenu mengi, rangi nyeupe, nitaka mtu mwenye nywele singa, nitaka kabila fulani, si hatolewe na kina fulani, nitaka mtu mwenye pesa. Mwisho wa kwisha anatoka katika njia haramu, ama wanakufa bila ya kuolewa na mzigo wote unaobeba wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile miongoni mwa vilio vyao wasema hawapati hanan, mapenzi na ukaribu kwa watu wa nyumbani. Na hili nimezungumza kwenye hutuba yangu nyingine. Imekuwa mafungamano baina ya wazazi na watoto wao, hasa wa kike, ni mafungamano ya kuamrisha na kukataza. Wacha niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, wanawake wameumbwa ni watu wako na atifa nyingi. Atifa yani ni watu wenye masikitiko, ni watu wanaopenda mambo ya romantic, ni watu wanaopenda kujali, yani watu hawajali, wanaopenda kubembelezwa, wanaopenda. Hivi ndivyo walivyoumbwa wanawake. Na wewe kama baba nyumbani, yatakiwa uwe wewe ndio mwenye kuwajali na kuzima yani zile hisia zao walizonazo. Kwa mfano, wanapokuwa wana huzuni, wanajua nyumbani tuna baba yetu, utamshika mtoto wako ule wa kike umkumbatie. Anapokuwa na matatizo utamsikiliza, umfahamu. Anapokuwa yualia umfute machozi. Yani ukae naye kwa njia ya kuwa yeye ahisi mimi nyumbani kwetu kweli nimepata mapenzi, akisubiri ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kupata mume wake ambaye atakwenda kumkamilishia ile ndoto yake. Lakini watoto wa kike wanalalamika, hii ndio tatizo lao moja, wanasema hawapati sikitiko wala rahma wala ukaribu wala mapenzi kutoka kwa watu wa nyumbani. We muulize baba yoyote hapa, ana muda gani ya kuambia mtoto wake wa kike, mwanangu, I love you, mimi nakupenda? Sisi tuona haya. Kuna baadhi yetu ule ujahilia wa zamani upo ndani yetu mpaka leo. Twamuona mwanamke, twamwangalia mwanamke kama kitu aibu, twamtazama mwanamke kama kitu aibu. Mapenzi mapenzi, baba huna time. Wewe ukiingia nyumbani huna story na watoto wako wa kike. Mtoto wa kike hakumbuki busu yako toka alipokuwa ni mdogo ana miaka 2, tena kwa bahati mbaya. Sasa mtu mwenye sifa hii alivyoumbwa hivi, anapokosa nyumbani, hatari ni kwamba huwa ana kiu ya kulipata hilo, na ile ni pengo, anatafuta nani atakayeziba. Akimpata yoyote mwenye ulimi mtamu huko nje, hata awe mbwa mwitu, mtoto wako wa kike anakwenda na maji. Na wapo wengi wenye midomo mitamu, tunasema kwa lugha leo, wenye mistari, atachorewa mistari mtoto wako wa kike mpaka mwisho ataona kweli mimi hero ni yule yule nje, atatoka kama vile nyoka anavyotoka kwenye pango yake, sababu ya ulaini wa maneno na message nzuri nzuri. Na msisahau twaishi katika ulimwengu wa social media. Usidhani kwamba mtoto wako watu hawatamfikia. Wewe umelala kwenye chumba chake, yeye kwenye chumba chake, lakini simu yake ile inamfikisha ulimwengu wote. Kwa hivyo yoyote anayemtaka atamfikia tu, yoyote.
Na atapata maneno mazuri zaidi ya maneno yako wewe baba kwake. Atapata mwenye kumsifia, kumwambia wewe kama tende, wewe ni mzuri. Na wanaojua mashairi shekhe watayapanga maneno kwa nudhuma za kiushairi. Na kwa kuwa ni mwanamke ndivyo alivyoumbwa, anapenda kusifiwa na kujaliwa na hivi na hivi, basi mara moja utamuona ashakwenda na maji na atamfuata, na pengine kama nilivyowaambia si mtu wa kheri, ni mtu mbaya. Utamlaumu nani kisha? Watoto wa kike wanataraji, wanataka wapate inaya, wanataka waone kwamba wazazi wanawapenda. Usione aibu kukumbatia watoto wako wa kike, hakuna haramu. Watoto wako ni watoto wako. Usione aibu kuwa nao karibu, usione aibu kuwa free na wao, ili na wao wakiwa na yao waone hatuna sisi wa kumweleza haya isipokuwa ni wazazi wetu. Baba yangu ndiye hero. Nini akitafuta ambacho yeye hakipati kwa baba yake mzazi? Akiingia nyumbani, baba huyu ashamkumbatia, mwanangu keti hapa, kuna habari gani? Yani unakaa na unamsifia, anambia mwanangu, kweli wallahi wewe wafanana na mama yako halisi. Mimi hata nikikuona saa nyingine huona kama ni mke wangu amenikalia mbele yangu. Mashallah, Mungu akuzidishie. Kaa na mtoto wako hivyo, kaa naye vizuri, yani mpaka mtoto ahisi sisi tumepata baba mzuri. Iwe daiman wao wakiomba pia wanaomba, ya Rabbi tujalie sisi waume kama baba yetu hivi alivyo kwa mama yetu. Wewe hutaki utamaniwe hivyo Sheikh? Watoto wako wawe wanatamani wapate waume kama ulivyo wewe kwa tabia zako na akhlaq. Lakini wako wapi wazee wenye kufahamu hayo? Wako wapi? Wamewagandamiza watoto wa kike, hawapumui. Hana dhiki anayoipata mtoto wa kike kama baba kuingia nyumbani. Baba akisafiri nyumba yote watu wana raha, watu wacheka. Na kuna mababa huona ni sifa, huona ni sifa kwamba yeye anaogopewa, huona manake ni fakhri, amekuwa dume yeye. Na huku ataona aya juu yake, arrijal qawwamuna ala nisa. Tisha tisha tu, akiingia nyumbani kafura kanuna, yani mpaka likitokea jambo lolote basi watu washauriana siku tatu, nani atakaye kwenda kumwambia mzee huyu? Haambiliki yule, haambiliki, jeuri, kibri. Wenyewe wasema nani atakaye kwenda kumfunga paka kengele? Nani atakayethubutu kwenda kumkabili na kumwambia jambo kama hili? Na pengine jambo muhimu, jambo la kijamii ambalo limetokea, lakini wote wanamuogopa. Sasa hilo si la kusikitisha. La kusikitisha ni yeye asitambue kwamba hiyo ni sifa ya ufiraun na sifa mbovu, akawajisifia yeye, mimi cheza na mimi nikiingia nyumbani kama simba bwana, watu wote waona sifa yeye. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa masahaba, ndivyo wanavyokuwa watu wa peponi hivyo. Mtume wetu Muhammad atuambia nini? Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora nyumbani kwake kule, na mimi Mtume sema mimi ni mbora wenu nyote nyumbani kwangu. Sasa wewe ukiambiwa mimi ni mbora nyumbani kwangu, nenda ukamsome Mtume nyumbani alikuwa vipi? Yeye na mtoto wake wa kike Fatima. Mshawahi kusoma mzaha Mtume alikuwa akifanyana na binti yake Fatima? Mshawahi kuona kwamba Mtume salama alikuwa akimhug Fatima? Mshawahi kuona kwa Mtume alikuwa akimbusu Fatima? Mshawahi kuona kwa Mtume alikuwa akila anamfikiria Fatima? Haya yote anatufundisha sisi Mtume, vipi utakuwa baba ambaye utaweza kuteka nyoyo za watoto wako wakupende, na huko ndo kujenga mustakbal. Kwa hivyo tatizo lingine ni kwamba wanalalamika hawapati. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, na wakati wenda, ni kukosekaniwa uadilifu. Wazazi hawafanyi uadilifu kwenye watoto wao. Baadhi ya wazazi wanaonyesha wazi ubaguzi kwa baadhi ya watoto dhidi ya wengine. Na Mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu kwanza atuamrisha sisi tufanye uadilifu kwa watoto wetu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie, muogopeni Mola wenu na mufanye uadilifu kwa watoto wenu. Leo tufanya ubaguzi wazi wazi mpaka watoto wengine wanahisi kwamba baba anampendelea fulani zaidi. Munawavunja nyoyo zao, maana wewe hufichi kwenye maneno yako, kwenye vitendo vyako, harakati zako, mpaka wengine wanaona kwamba wamebaguliwa na wanajiona kwamba wao kwenye ile nyumba hawana maana. Na hii hatari yake na madhara yake, ndugu zangu, unawajenga watoto wako chuki, wewe mwenyewe wanaanza kuchukiana, wivu unaanzia hapo.
Huyu mtoto mwenye wivu mwingi na ndugu zake na kuwa hawapendi, sababu ni baba hafanyi uadilifu. Unatafuta unasema, mbona mpendani watoto nyinyi bwana, nimewalea nyinyi ni ndugu. Kumbe wewe baba ndio sababu. Wewe unawapendelea wengine, umewajaza chuki wale mpaka wanawadhuru wengine, wanadhuriana, watoto wanainuka hawapendani. Mwatafuta sababu, kumbe wazazi hawa ndio waliokuwa sababu kubwa, mama na baba hawa ndio waliokuwa sababu kubwa kujenga zile chuki baina ya ndugu, sababu ya kutokufanya uadilifu baina yao. Tatizo la mwisho la dada zetu na changamoto wanaopambana nayo kwenye majumba, wanasema wazazi wao hawawaamini, hawana thika na wao, na zaidi yake wanawashuku mpaka wanawafanyia muraqaba zaida wa kupita kiasi. Mtu anachunguza watoto wake mpaka mwisho anawekea kamera chumbani. Mambo gani haya? Mwekee na choni basi. Yaani nafikia hadi wewe huamini, na natija mbovu inayopatikana ni kwamba mtoto wa kike unapokuwa humwamini mpaka ukamsingizia asiyokuwa nayo. Wewe hufanyi hivi isipokuwa ni hivi, wakaa sana choni wewe, nitajua. Yani wamsingizia vitu hana kwa fikra zako. Na kuna baadhi ya wazazi ni wagonjwa hasa. Yule mtoto wa kike saa ingine unamsingizia mambo na ile pressure anayoipata pale nyumbani, mwisho yuamua kusema si yeye wanisingizia, basi mimi nitafanya ili angalau nikisomewa niwe nasomewa kikweli. Sina yuanisingizia, sasa nitafanya. Jamani, lazima tuwafundishe watoto wetu na tuwe na thika na wao, na ikiwa umemshuku, fuata njia nzuri za kuweza kufikia islah, lakini usizushe wala usitoe tuhuma bila ya uhakika, ukamharibu moyo wake na ukamfanya enda akayafanya mengine mabaya zaidi. Muraqaba ni kitu kizuri, mtu kucontrol nyumba yake ni jambo zuri, lakini muraqaba sio muraqaba zaida, kuvuka mipaka. Kwa nini uwekee mtoto wako wa kike kamera chumbani? Lengo lako nini wewe? Wewe baba wa kisampuli gani wewe? Au mwekee mke wako kamera chumbani au nyumbani akitoka ili ujue. Yaani mtu kwa zake ofisini, nyumba yake yote iko ofisini pale, anaangalia watu wanavyofanya. Huo ni uzembe. Huo sio uume. Wewe vipi, wewe wawezaje kuishi na watu wa aina hiyo? Ikiwa kweli huwaamini, una haja gani ya kuishi na mke humwamini wewe mpaka uanze kuweka makamera ndani ya chumba? Huna raha hata ukaenda ofisini wewe haraka nachelewa, ngoja nifungue laptop yangu niangalie pengine kuna mambo endelea. Huo ni upuzi. Wewe mwanamume aina gani wewe? Sasa watoto wa kike wanalalamika kwamba wazazi wao wanafanya muraqaba zaida, wanashuku katika kila jambo, wanawafuatilia katika kila jambo. Narejelea maneno yangu, sijasema tusiwafuatilie, sijasema tusiwachunge, sijasema tusiwe na hadhari, lakini bilhub, kwa mapenzi, kwa rahma, kwa kukaa na wao, kwa nasiha njema, lakini si kwa muraqaba zaida, si kwa kuwachunguza mpaka mkawatia tabu, si kwa kuwatuhumu wasiokuwa nao kwa shaka zako. Hayo yote natija yake inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hivyo haya yote ni malalamishi ndugu zangu yatoka kwa dada zetu. Kwa hivyo namalizia nikiwaambia dada zetu hawa na watoto wa kike hawa ndio mustakbal li ajialin qadima, wao ndio mamama wa vizazi vinavyokuja. Sisi tukitaka kutengeneza jamii, tuwatengeneze hawa, tuwafanyie inaya, tuwe na rahma na wao, tuwalee kwa huruma, tuwasikitikie, tuwape mapenzi, tuwajenge wawe wanawake wa kikweli kweli watakaoweza kutuzalia watoto wema, mustakbal watakaojenga mujtamaa wetu. Tukiwaharibu kwa miamala yetu mibaya, kwa tabia zetu mbaya, tukiwaharibu wao, basi mujue mbegu watakazopandwa na wale watakaowazaa watakuwa ni wenye kudhuru hii jamii zaidi, sababu huko nyuma hatukuwafanyia inaya. Na musisahau kwamba watoto wetu ni amana na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Siku zote tumezoea sisi kuzungumza na watoto juu ya kuwatii wazazi wao, lakini hatujazoea kuzungumza na wazazi Katika kuwatendea haki watoto wao. Kwa hiyo khutba ya leo hasa si ya wao, ni yetu sisi wazazi, kina baba na kina mama. Nyote mmesikiliza, hivi ndivyo vilio vyao, na haya ndio mashtaka yao, na hizi ndizo changamoto wanazopambana nazo, na haya ndio mashakili wanaokumbana nayo katika maisha yao. Tuyatie akilini. Mtu asiniulize tuanze wapi, anza kwako. Mimi najua hapa asilimia kubwa sote ni wazazi. Anza nyumbani kwako, wafundishe watoto wako wa kike Uislamu ni nini, waonyeshe mfano watoto wako wa kike mtume wetu Muhammad alikuwa nani. Cheka nao, zungumza nao, furahika nao. Yani iwe jambo kubwa unalolitumia kwenye kufikia lengo hilo ni mapenzi. Kama hupendi watu wako utampenda nani? Ukali, kununa, kufura, kukasirika sio uume, wala si urijal, wala si wewe ni mlezi sana. Siku zote waambiwa uwe kati na kati, usilegee sana ukakunjwa, na usipindane sana pia ukavunjwa. Yani kuwa wastani. Waonyeshe watoto wako unapokasirika kwa harakati na uso wako kutambue kwamba mzee kakasirika na tunayoyafanya si mazuri. Kuwa ni baba mwerevu wa kuweza kuwafahamu watoto wao na tabia zao zilivyo na vipi utakwenda nao. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutafaulu kwenye malezi yetu na mambo yatakuwa mazuri na watakuwa ni mamama kweli wa mustakbal. Lakini tukiyapuuza haya tunayozungumza, tukipuuza hivi vilio vyao, mambo yatazidi kuwa mabaya. Na mimi nasema kila siku, siku zote mambo yanayofaa kufanywa yakiachwa, kinyume chake huwa mabaya. Mkianza kuwazuia watoto wenu wasiolewe tu kwa kutaka kuangalia ni wanaume gani wenye mali kabila fulani na nini, wallahi uzinifu utazidi. Watoto watakimbia majumba, sio ulikataa halali, watakwenda kufanya ya haramu. Kwa hivyo si suluhisho hilo. Wewe hata ukawaje, mtoto wako wa kike mwisho wake ni kuolewa, huwezi ukamuoa wewe. Yani wewe basi hutake. Kuna kisa kimoja nakikumbuka na kumalizia. Kuna mama fulani alikuwa na watoto wake wa kiume, hataki watoto wake wa kiume waoe. Kila watoto wakifanya bidii, bado bado mpaka munilishe mimi, tumewafanyia hivi tu. Watoto washakuwa mabarobaro bwana. Mama ameng'ang'ana pale pale, mtatuangalia lini sisi? Tumewalea kutoka wadogo. Basi mmoja akamwambia mama, tusipate tabu, dada zetu wako haya, mimi nitamchukua huyu mdogo na huyu kakaangu amchukue huyu mwingine, muonaje? Yaani wewe kufikia mtoto wa kiume kumwambia mama yake hivyo kwamba tutaoa dada zetu, kwa wamefikia kiwango gani cha kukasirika? Basi tusitake sisi pia ifikie hapo, manake huenda ikafikia mtoto yule siku atakapolepuka akwambie basi baba nioe wewe. Akikwambia hivyo, natija yake waweza ukamuua. Tusifikishane huko, twendeni na Uislamu vile unavyotaka. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Na naomba msamaha, nina hakika nimechukua muda wenu, nina hakika hatujaswali kwa ule wakati mnaoswali kila siku, nimepitisha kidogo, naomba munisamehe. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.